Teni vipi?
Safi kwema.
Kwema kwema.
Ndio.
Ah, safi kiongozi.
Karibu sana.
Mimi nimezunguka, nimewaza, nimekuona kama kiongozi wangu, nimeona kama mtu wangu wa umuhimu Mr. Ten. Bwana, mimi nahitaji kuoa. Nahitaji kuoa. Hebu nishauri katika hili.
Wazo wako zuri, wazo zuri sana. Lakini je, umejiandaa? Unajua kutaka kuoa ni sawasawa. Unajua bima ya afya?
Ukisema hivyo inahusiana nini? Kwa sababu bima ya afya na ndoa, yani inahusiana nini kiongozi?
Bima ya afya ni kama kitu ambacho kinakusaidia. Yaani nimetolea mfano kwa bima ya afya kwa sababu bima ya afya unaweza ukawa nayo ukaenda hospitali hata kama huna pesa mfukoni ikakusaidia, lakini ili wazo unalotaka kuingia ni zaidi ya bima ya afya, kwa sababu huyo binti unaenda kumuoa, kumtolea mahali, kumtolea barua, mpaka unakuja kumuoa, unamsogeza kwako. Kumbuka na yeye ana wazazi wake. Kwa hiyo unatakiwa umejiandaa, kwa sababu kuna kila kitu atakutegemea wewe. Kwa hiyo ni zaidi ya bima ya afya. Pia wazazi wake, ipo siku wanaweza kuja kuwa na tatizo, watampitia sawa yeye kwa kumueleza, lakini wewe ndo utakuwa unatoa hiyo pesa. Kama ni mahitaji ya pesa, kama ni nini, wewe ndo utakiwa utoe. Kwa hiyo hivyo vitu vyote unatakiwa ujiandae navyo, hivyo vitu vyote uwe navyo. Na kabla ya hapo, kumbuka yule ni binadamu, amekulia huko na mazingira yake, na wewe umekulia huko na mazingira yako. Kuna siku lazima tabia zitatofautiana tu, atakukwaza pia. Hilo nalo unatakiwa ulivumilie. Je, uvumilivu utakuwa nao? Kwa hiyo mambo yote yatakukabili wewe kama wewe, kumhudumia kwa chochote, na wewe pia kumbuka, una wazazi wako wanahitaji huduma kutoka kwako. Kwa hiyo lazima uwe umejiandaa. Je, wewe umejiandaa kuhusu swala hilo, kukabiliana nalo swala la ndoa, swala mchezo?
Da, sijawahi kuwaza wala kufikiri na yaani kunipa huo mfano wa kuhusu masuala ya bima ya afya. Sijawahi kuwaza na huo mfano, ila nashukuru sana. Kumbe kweli nahitaji kujipanga upya.